Tuanzie hapa klabu, watu wako busy na biashara zao, naambiwa wanatikisa nyama tu hapa. Alafu kuna huyu mchizi hapa anaitwa Zaki, amekuja pia kwenye eneo la tukio hapa. Ukiwa hapa kila aina ya nyama unayoitaka unaipata hapa. Zaki akaona hiki chuma hapo, naambiwa. Mwamba akawaza mikito tu hapa, kilikuwa kinachezea nyama hadi Zaki akapagawa, naambiwa. Basi mikito ikawa mingi sana hapa, mwana amepiga kimoja tu akamaliza, lakini ngome ilikuwa inataka tena, mchizi akawa amegoma pale. Ngome ililalamika kinoma yani, imeachwa katikati ya utamu naambiwa. Mchizi akavaa nguo zake pale kisha akawa amesepa. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa The Silent Intruder. Mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Zaki ana ofisi yake ushauri nasaha kwa wanandoa. Kama ndoa yako imekushinda, we mletee tu mwana. Anapiga default pale, mnaanza upya kabisa. Huyu bidada hapa anaitwa Catherine. Ameolewa muda sana ise. Leo anajiremba vibaya unaambiwa. Anataka kampe mume wake zawadi ya birthday kwa sababu leo ni siku ya kuzaliwa ya mwanaume wake. Huyu mchizi hapa anaitwa Dave, ndiye mwanaume wa Catherine. Kweli bana, mtoto ametoka amewaka kinoma yani, hadi Dave akashindwa kabisa kujizuia ise. Basi pale kilichofuata ni mikito tu mtu wangu. Lakini mwana kila akipiga mkito mmoja tu wa kwanza anakuwa amemaliza kabisa na anapata usingizi balaa unaambiwa. Kwake kimoja tu ni chali yani. Anamwacha Catherine yuko kwenye hamu nzito yani, hadi hisia zilizobaki anaenda kuzimalizia bafuni mtu wangu. Hili huwa linamuumiza sana Catherine, hapendi kabisa namna ambavyo mume wake anaishia mkito mmoja tu anaanza kukoroma yani. Huyu anaitwa Kerry, ni rafiki yake Catherine. Kerry akamwambia kama ni hivyo achana naye. Catherine akasema siwezi kuachana naye kwa sababu ya mikito tu, hiyo ni sababu ndogo sana, nampenda sana mume wangu mimi. Kerry akamshauri amtafute mtaalamu wa ndoa ili awasaidie kwenye hili. Hili likamwingia kidogo Catherine kichwani. Mara tajiri yao akawakuta hapo anapiga umbea tu, aliwafokea kinyama yani. Kerry akasema kuna mtaalamu amsaidia dada yangu, kama vipi nitakutafutia namba zake. Kerry akasema alipompoteza mtoto wake hakuwa kwenye hali nzuri kabisa, ikabidi amtafute mtu mwingine ambaye atamsaidia kimawazo. Nitakutumia namba zako jaribu, sawa? Sasa upande huku, huyu ni secretary wa Zaki anaitwa Kita. Leo kaokota simu ya mteja hapa, anahitaji huduma ya ushauri wa ndoa. Akamwambia Alhamisi ndo kuna nafasi ya kuonana na mtaalamu. Devi akamlalamikia kinoma Catherine kwa kutaka kuonana na mtaalamu bila kumjuza. Mchizi akasema anafanya kila kitu kama mme bora, lakini Catherine akasema hiyo haitoshi, anachotaka ni mikito ya kueleweka yani. Kwa hiyo unataka tukamuone kansela kwa sababu ya mikito, si ndio? Kweli Dave, kwa hiyo nisipoenda wewe utaniacha, si ndio? Jibu likawa hakuna kwa Catherine. Mwisho mchizi akakubali kwenda na Catherine kwa mtaalamu, lakini kwa masharti ya appointment moja tu. Leo ndo siku ya kuonana na mtaalamu bana. Mchizi anahisi amedhalilishwa kinoma ise. Muda wote akawa nyuma nyuma tu naambiwa, hajiamini kabisa. Zaki akataka kuwasikiliza wote wawili, lakini akawaahidi taarifa ambazo watazitoa hapa zitabaki kuwa siri kati yao. Zaki akamuuliza mchizi kwa nini yuko hapa. Devi hakuwa anajibu hapa. Catherine akataka kumjibia hapa. Mtaalamu akawa amegoma ajibu Davi. Mwamba akasema kuwa amekuja kwa sababu amelazimishwa tu, na kama asingekuja hapa basi mwanamke wake angeachana naye. Davi hajui kama kuna tatizo kwenye ndoa yao aisee. Unampenda? Ndio. Unataka kuinusuru ndoa yako eh? Ndio. Zaki akasema inaonekana wote mpo kwenye ukurasa mmoja hapa, labda tatizo ni mawasiliano tu. Catherine akasema hilo ni tatizo dogo sana, kwa hiyo tatizo ni nini sasa? Katha akasema aridhiki kitandani. Mchizi akaona aibu tu hapa. Kweli? Una maana gani kusema kweli wewe? Zaki akasema kwa miaka yote aliyofanya hii kazi, asilimia kubwa wanaume ndio wanakuja wanalalamika hili swala. Zaki akawa anauliza maswali ya ndani mno yani. Mmetembea na wapenzi wangapi nyinyi wote? Swali likawa gumu sana hili. Catherine akasema alikuwa bikira kipindi anaolewa na Dave. Lakini Dave akasema alikutana na Catherine shuleni akiwa na miaka 15. Kwa hiyo hujawahi kukutana mwingine? Nilipata nafasi lakini Dave hakutaka kuongea zaidi yani. Catherine akajua tu mwana ashafanya yake muda. Mwanamke akiolewa bikira ni sawa, mwanaume akioa bikira ni aibu sana. Sijasema hivyo mimi. Mwanaume wangu anahisi mwanaume ni simba, anatakiwa kuinda kwa wanawake wengi, anategemea mwanamke wake amkute tu nyumbani. Mabishano yakawa mengi sana pale kwa mtaalamu. Mwisho Zaki akawaomba kama vipi awaandalie ratiba kuja hapa mmoja mmoja. Kwa nini tuje mmoja mmoja sasa? Nilifikiri ni kwa ajili yetu hii. Zaki akasema ili alitatue hili anapaswa watenganishe kwanza, kila mmoja aje kivyake vyake hapa. Ikabidi wakubali tu, hawana namna tena. Zaki akamfuata sekretari wake ili aandae secretary appointment ya hawa wawili, lakini Kita hakuwa anaelewa kitu yani. Catherine kwa sababu anampenda mchizi, ikabidi amuombe ahudhurie appointment nyingine tena, kwa sababu mwana mwanzoni kabisa alisema atakuja moja tu, lakini mwisho akawa amekubali kuhudhuria appointment ya pili. Zaki akawa anamfuatilia kwa karibu sana Catherine. Kita akaja kumuulizia kwa nini kaamua aweke appointment ya mmoja mmoja na inatakiwa waje wawili hapa kama sheria inavyotaka. Ni kama anataka kuvunja utaratibu hivi. Mchizi akasema ni jambo special sana hili, ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Catherine akamletea taarifa Kerry kuwa mtaalamu wao amewapa ratiba ya kuonana naye mmoja mmoja. Usiniambie, kwa hiyo unaenda peke yako eh? Kwa lisali zima unaonana Naye. He, sahau kuhusu tiba hapo. Kitakachofuata ni Keriacha akamfukuza kwenye sehemu yake. Ah, ni noma sana mtu wangu. Catherine akiwa ofisini hapa akapokea ujumbe wa Devi akisema kuwa atajaribu kwenda kuonana na mtaalamu. Kumbuka aligoma kurudi kwa mtaalamu, lakini akawa amekubali tena kuwa ataenda kama alivyoelekezwa. Catherine akafurahi kinoma yani. Zaki leo ana appointment ya kwanza na Catherine peke yake hapa. Akategesha hadi kamera aisee. Anataka kufanya nini huyu? Alisubiri sana aisee hadi mwisho Catherine akawa amekuja ofisini. Zaki akamuuliza tofauti na Devi kukuzingatia kitandani, hakuna ugomvi wowote? Catherine akasema marumbano ya kawaida tu huwa yanatokea kwa wanandoa. Zaki akasema inategemeana na kiwango cha marumbano. Kathy akaona muda unapotea na vitu vya msingi bado hawajavizungumza. Zaki akamuuliza tena ili tatizo lilianza lini? Catherine akasema kabla hatujatengana, hata kutengana ilikuwa makubaliano yetu wote wawili. Lengo ni kudumisha upendo wetu tu. Na ulipoacha kuridhika na mikito ya mwana ulimwambia? Hapana, mwanzo nilihisi labda atakuwa amechoka au hana mudi tu, lakini likawa linajirudia rudia tu. Zaki akamuuliza unamalizaje hamu zako sasa? Huwa anaenda bafuni kumaliza mwenyewe. Mchiza akaendelea kuchimba pale. Kwa hiyo unamalizaje bafuni na ratiba yako ikoje? Ilikuwa mara moja kwa wiki na sasa imekuwa kila siku mara moja moja, au kuna wakati nafanya zaidi? Unatumia kitu gani labda? Catherine akashindwa kabisa kutoa jibu hapa. Hakutaka tena Zaki aendelee na maswali yake pale. Nadhani tupo hapa kuongelea ndoa yangu. Kwa nini tunaenda kwenye mambo yangu binafsi? Unataka nikusaidie au vipi? Mara akaingia Kita hapa kumpa taarifa kuwa wateja wengine wamekuja. Zaki akasema tunamalizia hapa. Zaki akamwambia huu ni mwanzo tu, tutaendelea kuonana tena sawa? Lakini akamwambia hapaswi kabisa kufanya masturbation kuanzia sasa hivi hadi watakapokutana tena. Wakati Zaki anawakaribisha wageni wake hapa, akawa amemgusa Catherine aisee. Akili ya Catherine ikahamia kabisa kwa Zaki. Alikuwa akiongeleshwa hapa hasikii kitu aisee. Muda kama huu wiki ijayo Catherine yuko kimya tu, kila kitu kipo sawa. Ndio akashtuka sasa hapa. Sasa mchizi alipomalizana wageni wake, Kiti ikabidi amuulize kinachoendelea kati yake na Catherine. Kwa nini umeniuliza? Kwa sababu hajaonekana kuwa sawa alipotoka ofisini kwako, anataka nimsaidie masuala ya kimapenzi, ndio maana. Mwisho mchizi akasema umekuwa na mimi kwa muda sasa, nadhani ni wakati wa kutafuta mbadala wako sasa. He, kisa kaulizia kinachoendelea au mishale fulani hivi ya usiku. Wakati Catherine arudi nyumbani, Zaki alikuwa anamfukuzia bana. Ana mpango gani huyu na Catherine? Acha tuone mtu wangu. Basi mishale fulani hivi Catherine akaingia bafuni kupiga mikito yake kama kawaida. Tukamwona Zaki hapa anaingia kuchezea mitambo na mbiwa. Ni mikito tu mtu wangu hapa. Kumbe alikuwa ni Devi bana. Mawazo ya Catherine yalikuwa anamfanya amuone ni Zaki. Ameanza kumpenda nini? Leo Catherine amekasirika kinoma kwa sababu mchizi ametumia sekunde 20 tu kupiga mikito. Akawa anaomba pewe nafasi nyingine pale na nini, lakini bibi akawa amegoma kabisa. Sasa Kerry, kuna mwanaume alimpaga mimba kitambo kidogo, lakini huyo mwanaume alishaoa tayari. Alipojua tu kuwa Kari ana mimba, yule mwanaume akarudi kwa mke wake. Sasa leo Catherine akahisi rafiki yake atakuwa anataka kurudiana tena na yule mwanaume. Hakupenda kabisa ise, lakini akasema ndoa yangu tu inanishinda na kuachia ya kwa kumalize mwenyewe. Mwisho Kari akamwomba Catherine kama vipi leo waende kunywa baada ya kazi na gharama itakuwa juu yake. Upande wa pili huku Zaki muda wote anaitazama tu ile video ambayo alimrekodi Catherine. Sasa muda fulani hivi mchizi akawa anatoka, lakini muda huu alikuwa na appointment na Devi. Mchizi akasema akija naomba niombe msamaha tu, kisha akawa amesepa. Kita akashindwa kabisa kuelewa hapa. Kumbe Zaki amekuja ofisini kwa Catherine huku. Alipomwona yuko peke yake akataka kumfuata hapa, lakini muda kiasi ukapita akawa amekuja Kari hapa. Hakuwa na namna tena, ikabidi arudi tu kwenye gari. Ikabidi awafukuzie mdogo mdogo kula ambako wanaenda hawa wawili. Catherine na Kari walipofika hapa wakaagiza wanachotaka kunywa. Baadaye Catherine akaenda uani kidogo. Alipotoka tu Zaki akaingia hapa. Kari hakumuona kama amepita hapa. Sasa Catherine ikiwa hapa hakutaka kabisa kumwongelea Dave. Kari akasema basi tuseme hujaolewa kabisa. Ndio, upo single kabisa. Kwa hiyo mwanaume gani ambaye unaweza kuondoka naye hapa? Catherine akasema vipi yule mwenye ndevu? Vitu vyako hivyo. Vipi kuhusu wewe? Utamchagua nani hapa? Kari akaskuti pale kisha akasema kuna huyu mwanaume amependeza kinoma yani. Yupo nyuma yako hapo. Catherine alipomtazama tu akamwona ni mshauri wake bana. Hajaniona si ndio? Nadhani amekuona. Anakuja, anakuja. Mchizi alipofika hapa akajifanya kama ndo amewaona hapa. Kari akabeba vitu vyake pale kisha akataka kusepa. Catherine naye akataka kuunga hapa, lakini Kari akamkatalia. Ikabidi abaki tu hapa. Catherine akauliza kama mume wake ametokea kwenye appointment, lakini mchizi akasema hajatokea kabisa. Mchizi akasema anajiuliza sana na haya mahusiano. Hili la Devi kutokwenda kwa mtaalam likawa linamtesa sana Catherine. Anajua ni muhimu kiasi gani hili, halafu hajatokea, lazima kuna tatizo, ngoja nimpigie. Mchizi akamkatalia pala asimpigie. Wakati mchizi anataka kusepa hapa, Catherine akasema kuwa jana tuligombana na tatizo kubwa ni mikito tu, Devi hapigi mikito kama inavyotakiwa. Zaki akamwambia wanapaswa kuzungumzia haya ofisini kwake. Catherine akawa anakunywa kwa hasira kinoma, yani anataka ajue darasa lilikuwaje leo. Devi akasema aliahirisha bila kunipa sababu. Catherine akacheka tu yani, akahisi amedanganywa kabisa. Mchizi akasema alikuwa hataki kufanya hivi, lakini alifanya kwa sababu Catherine anataka tu. Devi kuna vitu anafanya kwa sababu ya Catherine tu, hata chakula anachokula hakipendi kabisa, lakini kwa sababu mke wake anataka inambidi tu afanye Hivyo akaondoka kwa hasira hapa mezani. Leo Zaki kuna mwanamke anampa mikito huku. Alipotazama sura akamwona ni Catherine aise. He, akatikisa kwanza kichwa. Alipoona ni ngoma nyingine ikabidi ashuke kifuani. Hataki kabisa kuendelea tena. Leo Catherine licha ya kutokuwa na appointment na mchizi amekuja kuonana na Zaki. Zaki akamwambia secretary afute appointment zote, kuna emergency. Bado secretary haelewi kitu hapo na mbio. Zaki akataka kujua kinachomtesa haswa ni kipi. Catherine akasema yeye na Devi wamegombana jana. Nilimuuliza Devi kuhusu appointment yake ili nijue kama uliniambia kweli. Devi aliniangalia machoni akanidanganya kuwa wewe ndio ulifuta appointment. Tukabishana sana pale kisha akawa ameondoka. Catherine akasema licha ya ugomvi ambao wamewahi kuwa nao, lakini Devi hajawahi kulala nje ya nyumba. Hii imekuwa mara ya kwanza kwake. Zaki akasema najua ni ngumu sana unayopitia kwenye ndoa yako sasa hivi na unapambana sana kuyarekebisha. Najua umechoka. Najaribu kuelewa kiwango cha mawazo ambacho uko nacho sasa hivi. Catherine muda wote machozi yanamtiririka tu shavuni. Mchizi kabidi amtulize pale na nini? Kumbuka na hisia naye huyo. Akaitumia hii nafasi kama fursa ise. Hakutaka kupoteza muda yani. Mzee wa Mikito akaweka maji kwenye maji ise. Oya, ni noma sana mtu wangu. Mara wakashtuliwa na sauti ya secretary hapa. Catherine akasepa kwa aibu na mbio. Secretary bado haelewi kinachoendelea hapa. Mchizi mawazo ni mengi mno yani. Ghafla akapokea simu ya Devi hapa. Devi akaulizia kwa nini appointment ya jana ilisitishwa. Mchizi akamwomba msamaha tu pale. Lakini akasema naogopa Devi usije ukapoteza pesa zako na muda wako tu bure. Hiki kitu hakitakusaidia kwa sasa. Cha kufanya wewe mwache tu mwanamke wako au anakuja hapa mimi nimsaidie. Muda wote mchizi anaangalia picha za Kari na Devi tu hapa. Yale mawasiliano yote alikuwa anayasikia Kita bana. Sasa Devi akauliza nini afanye kipindi hiki wakati wakiwa kwenye ugomvi. Maana jana alishindwa kabisa hata kurudi nyumbani. Ikabidi alale kwa washikaji zake. Zaki akasema kama vipi endelea kukaa huko huko kwa muda. Na imani hiyo inaweza kuwa tiba nzuri sana. Wakati Kita anasikiliza hapa, wakawa wamekuja wageni bana. Ikabidi aweke pembeni simu kwanza wasikilize. Akawakaribisha Kita waketi pale na nini, kisha akawaambia wasubiri hapa, mtaalamu atakuja muda sio mrefu. Muda kiasi ukapita, Zaki akashuka kuwachukua wageni zake. Kisha akamwambia Kita ampigie simu Catherine amwambie aje kesho. Kita akasema kesho ratiba imejaa sana. Zaki akasema anajua hilo, akamtaka iwe asubuhi sana. Alipotaka kutoka tu akamshika mkono mchizi, lakini hakuongea kitu. Upande wa pili huku Catherine anajilaumu kwa kilichotokea aisee. Akampigia simu Devi lakini hakuwa anapatikana aisee. Ameanza kummisi hapa. Akamtumia ujumbe kuwa kama akiupata basi amtafute kwa sababu anahitaji sana kuongea naye. Muda kiasi ukapita, akaingia rafiki yake Kari hapa. Catherine akamwambia Devi amemwacha. Kari akasema sijashangaa, nini? Ulifikiri nini kumpeleka kwa mtaalamu? Lilikuwa wazo lako lakini lile. Catherine akasema anampenda sana mume wake. Kari akasema yule ameshakuacha na ameitelekeza ndoa yake. Wewe unasubiri nini sasa? Catherine akasema David hawezi kunisaliti mimi. Ndio unavyofikiria, si ndio? Wait kwanza. Kwa nini Kari anamtaka sana Catherine asimuwaze David kwa sasa? Ana nini anachokijua? Zile picha za David na Kari zina chochote kile? Acha tuone. Catherine hakutaka kabisa hata kubaki ofisini unaambiwa. Akasepa licha ya kuambiwa kuwa kuna kikao hapa ndani. Kari ikabidi ampigie simu Devi akamwambia Catherine arudi nyumbani. Kama vipi asepe, kuna kitu hapa kinaendelea. Mzee wa Mikito muda wote anaangalia video ambayo alimrekodi Catherine siku ile, kisha akawa anajisevia mwenyewe tu hapa. Huku secretary anampigia sana simu Catherine lakini hampati aisee. Ikabidi amletee taarifa bosi wake hapa. Kiti ikabidi aulize kinachoendelea kati yake na Catherine. Mchizi akasema anajaribu kutengeneza ndoa yao tu. Hiyo ndo sababu ya kupanga ratiba za Catherine kuliko za mume wake. Kita, nina vitu vingi sana akilini. Kama unataka kuweka ratiba ya mume wake basi fanye hivyo. Kita akasema amesikia mazungumzo yake na Devi. Zaki akasema tangu lini umeanza kufanya majukumu ambayo sio yako wewe? Na kuuliza tena, nini kinaendelea kati yako na Catherine? Mchizi akanyanyuka kwa hasira akamfukuza hapa. Unalala naye? Yule mwanamke anahitaji msaada wako, unatumia udhaifu wake. Zaki akamkaba shingo hapa, kisha akamfukuza kazi kabisa. Mchizi amejawa na hasira kishenzi yani. Kita akakusanya vilago vyake vyote na mbio. Mchizi akashuka chini hapa, akamfukuza kisha akavunja vunja vitu vyake vyote pale. Ana hasira kishenzi aisee. Zaki akapanda ndinga kisha akasepa. Kita alikuwa anamwangalia tu hapa. Aliposepa tu naye akaingia ofisini ndani, akakuta kila kitu kimevunjwa hapa. Akawa ameenda ofisini kwa mchizi, akajaribu kuwasha kompyuta hapa, ikawa imemshinda. Katika kuangazangaza huku na huko, akawa ameona kamera imetegeshwa kwenye vitabu. Alipoikagua akakuta video zote za Catherine aisee. Mishale fulani hivyo wakati Kerry yupo hapa, akaja Zaki anataka kuongea naye kuhusu Catherine. Ikabidi wakae kama watu sasa wazungumze. Kerry akasema waligombana kidogo na Catherine, kwa hiyo hawapo kwenye mazungumzo mazuri. Lakini akashangaa, hivi ndivyo unafanya kwa wateja wake wote? Unaofuata marafiki zake kila sehemu ili waulizie habari zake?
Yake. Mchizi akasema wateja wake wote ni muhimu sana kwake, naweza nikafanya chochote nimsaidie mteja wangu. Hivi unajua mume wake kurudi nyumbani jana usiku? Ndio, aliniambia. Zaki akasema Catherine anahisi mume wake anamchiti. Kerry akasema mimi sijali hilo, lakini anamjua mwanamke ambaye anamchiti naye. Kerry akashtuka kishenzi yani. Alimtaja ni nani? Hapana, lakini nina wazo zuri sana. Kerry akabanwa mkojo kwanza yani. Kerry alipotoka tu, mchizi akachukua simu yake pale. Huku Kerry anasari kinoma yani. Mungu, naomba sijue lolote yani. Upande wa pili huku Zaki anapiga picha meseji za Kerry na Dave. Mbona kama hawa watu wako kwenye mahusiano? Wait, ina maana Kerry anamzunguka rafiki yake ama? Kwa nini amekuwa na wasiwasi hivi? Tutajua huko mbele mtu wangu. Kerry aliporudi hapa hakumkuta Zaki aisee, ameshasepa kitambo sana. Zaki ikabidi ampigie simu Catherine. Unapaswa kuacha kunipigia, sitaki tena huduma yako. Mchizi akamwambia kuacha therapy sio suluhisho. Catherine hataki kabisa mazoea na mchizi aisee. Zaki akasema najua kuna kitu nakihisi kwangu, tunaweza kuongea hili. Mimi nina mume wangu, najua unampenda, lakini haupo kwenye hisia naye. Zaki akamwambia mume wake anamsaliti na akamwahidi kama akionana atampa ushahidi wote yani. Ukinipigia tena nitawapigia polisi wa kukamate. Mwisho akakata simu pale. Zaki akapagawa kishenzi yani. Kumbe David kwa kipindi chote hiki alikuwa anaishi na Kerry aisee. Ina maana anamzunguka rafiki yake. Kerry akasema Catherine ameshajua kila kitu kuhusu sisi. Anajua nililala hapa jana usiku. Kila kitu. Una maana gani? Amesemaje? Niambie. Hajaniambia yeye. Ameniambia therapist. Inawezekana vipi therapist akakuulizia kuhusu Catherine? Alisemaje? Alisema anajua unamsaliti na mtu mwenyewe anamjua. Mchizi akachoka kabisa aisee. Kerry kumbe anampenda sana Devi na walikuwa na mahusiano aisee, na hata mimba ambayo iliharibikaga kipindi kile ilikuwa ni ya Devi aisee, lakini mchizi hana hisia kabisa na Kerry. Devi akiwa hapa akapigiwa simu na Kita, akaambiwa kuwa Zaki alikuwa anamrekodi kila kitu Catherine. Mchizi akataka kusepa hapa, Kerry akakataa aisee. Hatujamaliza bado, tushamalizana muda tu na nitamwambia mke wangu kuhusu hili. Kerry akaona usinitanie wewe, akachukua kitu kizito akampiga nacho kichwani. Mchizi akazima pale pale. Kerry akapagawa akajua ameua hapa, kisha akawa amesepa. Upande wa pili huku Zaki amekuja nyumbani kwa Catherine, akamuonyesha message za Kerry na Devi hapa. Upande wa pili huku Kerry anakuja analia balaa yani. Alipofika hapa alimuita sana Catherine, lakini palikuwa kimya sana yani, kama hakuna mtu ndani. Akatafuta tafuta, mwisho akamkuta yuko chumbani amekaa tu aisee. Mwana naye akawa ameingia hapa ametokea bafuni aisee. Wait, wameshamaliza mikito hawa? Hata mimi sijui mtu wangu. Catherine alimtaka sana Kerry asepe hapa ndani, kama vipi aenda akakae na Devi huko. Kerry akamwambia hakuna kilichotokea baina yao, kama amekutuma mwambie tumeachana, unaweza kubaki naye sasa, toka nje. Kerry alimembeleza sana pale, lakini bado Catherine hakutaka kabisa kumsikiliza. Mchizi akaingilia hii ngoma, akatoa bastola pale. Catherine akasema unaweza kunipeleka popote unapotaka, lakini usimuue rafiki yangu. Zaki akasema kwa hiyo nisipomuua tunaondoka wote, si ndio? Ndio, sio kwa sababu umeogopa, hapana, nitaondoka na wewe popote unapotaka. Upande wa pili huku Devi fahamu zimemrejea sasa ise. Upande wa Zaki huku anamlazimisha Kerry aseme ukweli, nilikuwa na mahusiano na Devi tangu mwaka mmoja uliopita. Zaki akasema muda wote rafiki yako alikuwa anatafuta namna ya kumteka mume wako kitandani. Catherine akauliza ni kweli? Kerry akatikisa kichwa tu kukubali. Kwa nini? Kwa sababu nilimpenda. Haukupaswa kumfanyia hivi Catherine, huo ni ubinafsi uliopitiliza. Leo Catherine ndo akajua kuwa kumbe hata ule ujauzito wa Kerry ulikuwa ni wa Devi bana, na yule mwanaume aliyeua aliyekuwa anampenda Kerry ni mume wake aisee. Inaumiza kishenzi hii. Kabla Catherine hajaondoka, mchizi akampa bastola mchape nayo Kerry atoe adhabu kwa kila ambacho alimsababishia, lakini ilikuwa ni ngumu kinoma kwa Catherine. Akanyosha bastola pale, Kerry akaomba sana msamaha aisee. Mwisho akaigeuza kwa Zaki, haikuwa na risasi bana. He, Zaki akacheka sana yani. Mwisho mchizi akachukua risasi akaziweka kwenye bastola, si wakakimbia bana, ukasikika mlio tu hapa. Tukamwona Catherine kaganda, kumbe ile risasi ilimpata Kerry akafariki pale pale. Catherine hakutaka kusubiri hapa, akasepa spidi ya Subaru unaambiwa. Alipofika nje akakutana na gari na kuja hapa akaomba msaada. Alikuwa ni Devi aise, amefika hapa nyumbani. Devi aliposikia tu kwamba Zaki yupo ndani, ikabidi akimbie kwenda kupambana na mchizi. Catherine akamkataza pale na nini, lakini wapi, mchizi hakutaka kabisa yani. Devi alipoingia ndani akakiwasha kinoma na mchizi mle ndani, wakapigana kishenzi yani. Mshindi wa hili pambano ndo atatoka nje unaambiwa. Chukua taa vunja. Mchizi akachukua pambo fulani hivi akamrushia Zaki, likagonga kwenye TV baada ya kulikwepo unaambiwa. Akamkandamiza ngumi za maana pale unaambiwa. Sasa mchizi akaona ameshinda bana, lakini akapigwa na kitu kizito aisee, akadondoka pale pale. Devi kabidi asepe sasa. Mchizi ana roho ya paka huyu, akamfuata Devi tena, akachukua kitu kizito akamtwanga nacho mchizi. Catherine akakimbia balaa. Siku zote usije kutegemea msaada kwa mwanamke kwenye vita, atakuja kukukimbia na kukuacha hutakuja kuamini aisee. Sasa Catherine akiwa kwenye gari akasikia mtu kaiweka sawa bastola, Zaki anataka kuua kabisa aisee. Catherine bila kujali akawasha ndinga akamfuata mchizi, zikapigwa risasi nyingi mno naambiwa. Mwisho gari likamfyeka bwana Zaki. Catherine naye Alikuwa hoi unaambiwa. Ikabidi wafikishwe hospitali kwa matibabu pale na nini. Catherine ikafanyiwa upasuaji na kutolewa risasi ambayo ilikuwa imemwingia mwilini, na upasuaji ukawa umeenda vizuri kama ambavyo ilikuwa inatakiwa mtu wangu. Devi yuko salama kabisa mtu wangu naambiwa, na Catherine kwa sasa yuko ICU. Muda kiasi ukapita, hali ya Catherine ikabadilika kabisa. Ikabidi madaktari wapambane kuuamsha moyo. Devi akapiga kelele kishenzi kama mpumbavu pale. Ndio kawa mwisho wa Catherine hapo. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa The Silent Intruder. Mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa.